Na michezo, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo, ikiwa leo ni tarehe 8 ya Ijumaa tulivu, niko na Mikoi Kisugu kuzungumza yale mazuri ya kimichezo. Kwema?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima sana.
Mambo zaidi.
Okay.
Habari ya Ijumaa.
Nzuri.
Unajua kama leo ni sikukuu ndogo ya Waislamu?
Eh.
Unajua kama tunataka kula biriani? Waambie watazamaji wako basi.
Eh, leo siku ya biriani.
Waambie watazamaji wako Ali Mikoi anataka kula biriani.
Waambie. Wanakutazama.
Asante, niambie Neri.
Jana tumeona taarifa majira ya jioni kwamba Simba wameukimbia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na sasa rasmi watautumia uwanja wa KMC kama uwanja wao nyumbani. Watu wengi wanajiuliza ni kwa nini mnyama Simba akimbie Meja Jenerali Isamuhyo wakati alitoka kujigamba kabla ya dabi ya Kariakoo kwamba ulikuwa ni uwanja mzuri na wenye pichi nzuri na ni uwanja bora Afrika Mashariki. Wanajiuliza kwa nini akimbie uwanja wa Meja na kuhamia KMC ambapo walipakimbia pia pale.
Sijui kama mwandishi unatumia tafsiri sahihi ya kusema amekimbia. Sidhani kama ni tafsiri sahihi ya kusema amekimbia. Simba hajakimbia, ni tafsiri ambayo nyinyi waandishi tu kwa mahaba yenu, mapenzi yenu juu ya timu yenu mnaipenda, ndio maana mnasema Simba amekimbia. Lakini ukweli kwamba sisi Simba tujakimbia, isipokuwa Simba tumefanya maamuzi ya kutoka Meja Isamuhyo na kuja katika uwanja wa KMC. Lakini leo kwa nini ushangae Simba kutoka Meja Isamuhyo kuja KMC? Tulianza wapi ligi? Tulianza uwanja gani ligi?
Benjamin.
No. Tulianza uwanja wa KMC. Tukatoka KMC tukaenda Meja Isamuhyo. Tulipoanzia ndipo ambapo tutakapomalizia. Tulipoanzia ndiko ambako tunakomalizia. Tumetoka katika uwanja ambao uko chini ya serikali, tumekuja katika uwanja ambao uko chini ya serikali. Kwa hiyo sisi tumekuja katika uwanja wa KMC ili kukamilisha mipango ya Simba kwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC. Leo hii waandishi mmekuwa mnashtushwa kwa nini Simba eti mmekuja KMC? Kwani KMC kwa nani? Mwenye mali yake KMC nani?
Manispaa.
Kwa hiyo sisi tukija ajabu.
Kuna mtani wenu pia pale.
Ndio maana sisi baada ya kugundua mtani wetu yupo tukaja tuko naye pale, tupambane naye pale. Yeye akiwa na uwezo atangaze ubingwa akiwa KMC, nasi tukiwa na uwezo tutangaze ubingwa tukiwa wapi? KMC. Leo nyinyi mnatangaza Simba kakimbia. Mbona sijamsikia mwandishi wote anatangaza Simba katika Yanga, katika mechi ya Simba na Yanga? Yanga wamekaa kwenye nyumba ya Mzee Mbonde. Nyinyi mnasema? Mnasema?
Tushazungumzia.
Hamjazungumza. Kama Neri hujazungumza. Kuwa mkweli, muogope Mungu. Utaki ufalme wa Mungu Neri.
Na utaka.
Mbona mjasema Yanga kakaa kwa Mzee Mbonde? Kazi yenu mmesema Simba kakimbia, kakimbia wapi? Tumekwenda katika uwanja wa KMC. Na jambo ambalo mimi kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba napongeza management ya Simba kwanza kwenda kufanya maamuzi kurudi katika uwanja wa KMC.
Pengine mmeshtushwa na Young Africans kwenda kwenye ile nyumba ya jirani, kwa maana hamko sehemu salama pale Meja Jenerali na kwa
No! Aliyetukimbia akaenda kukaa kwa Mzee Mbonde, tumemjua kumbe mwepesi, ukiwa naye karibu kuna pressure anafanyaje? Anaipata. Kama alitukimbia kule, sisi tukija pale anaweza kushirikiana na sisi katika yale maeneo. Maana yake Yanga wametengeneza mfumo wa kutuogopa sisi. Na ndio maana baada ya kugundua hao waoga tunawafuata pale walipokuwa ili na wao waweze kutukimbia zaidi. Lakini sisi tumerudi katika uwanja wa KMC. Ziko sababu zetu za msingi zilizosababisha turudi katika uwanja wa KMC.
Zipi?
Moja, kama management ya Simba kwa kushirikiana na mashabiki wa Simba tumeona ni sehemu sahihi ya kwenda kutangaza Simba ubingwa wa ligi NBC.
Kutangazia pale.
Tumekuja KMC. Tupo KMC na tumefika KMC. Hatuna sababu wala haja ya kupiga hodi kwa sababu tunajua hapa mwenyeji hayupo. Kuna msemo niliwahi kumsikia Mama Doris, Mama Demwani, lakini msemo huu nikapata kusikia kwa ndugu yangu Muserem Nasoro Muserem. Huwa siku zote wanasema ili ufanikiwe katika vita lazima uwe karibu na adui. Tumesogea karibu na adui.
Mmestushwa baadhi ya waandishi, mioyo yenu inapiga baadhi ya waandishi. Endeleeni kushtuka, endeleeni mioyo yenu kupiga, lakini mkae kijua Simba tayari ameshatua katika uwanja wa KMC.
Lakini sababu nyingine huoni iliyopelekea Simba kuhama pengine ni umbali wa uwanja wa Meja, na ukiangalia pengine ule namna ya kufika uwanjani na kuwa shida na baadhi ya mashabiki.
Tumekwenda Mwanza, tumekwenda Arusha, tumekwenda Lindi Majaliwa Stadium, tutakwenda kesho kutwa Kigoma. Kigoma na Meja Isamuhyo wapi mbali?
Kigoma. Lakini kule hawaendi mara
Wapi kauli unayosema kwamba hawa wanaondoka kwa sababu wameona wapi mbali? Inapocheza Simba sio mbali. Inapocheza Simba unakwenda kupata vitu vingi. Kwanza Simba ikicheza, unapokwenda kuiangalia Simba Sports, unakwenda kutengeneza afya njema kwenye maisha yako, unakwenda kuondoa stress kwenye kichwa chako. Unapokwenda kuiangalia Simba, kuna muda tulikuwa tunalala usiku kuangalia wachezaji wakubwa. Mchezaji mkubwa tayari yuko ndani ya Simba, Clatous Chota Chama. Wakati tunaangalia kina Spira wanacheza Newcastle, tulikuwa tunakwenda kuangalia magoli bora. Sasa hivi ukienda Meja Isamuhyo au ukienda Simba na kwenda anacheza, unakwenda kuangalia goli bora, goli ambalo linaingiliana kwenye nini? Kwenye kidunia. Kwa hiyo uone mbali kwenda. Nendeni mkawaambie mnyama tayari ametua na amepozi kwenye kiti cha enzi katika uwanja.
Kibonzo cha chukuchuku umekiona?
Anasemaje chukuchuku?
Kachora basi la Simba lipo ndani ya foleni nzito kuelekea Meja.
Sawa, mwache aseme chukuchuku.
Na wanasema maskini hana
Mimi najua wao mpaka sasa hivi wanakaa kwenye nyumba ya mtu na sio Kinondoni. Wao unajua hilo? Wana mwezi wa tatu pale hawajafanya mazoezi, ni kwao. Wenye ule uwanja ni sisi.
Nyie?
Yes.
Kwa nini?
Uwanja una mwenye mamlaka ya uwanja nani? Sema manispaa ni nani?
Ambaye ndio timu yake ni KMC. Kwa hiyo mmiliki wa uwanja
Manispaa Kinondoni imeanzishwa lini? KMC imeanzishwa lini? Simba imezaliwa lini?
Kwa maana hivyo Simba Yanga ule ni uwanja wake.
Yes, na ndio maana KMC wenyewe wamekimbia, wanakaa kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo niwapongeze sana uongozi wa Simba, lakini niwaombe sana mashabiki wa Simba. Niwaombe sana kwa unyenyekevu mashabiki wa Simba. Tuko kwenye vita ya kupambania ubingwa. Jasiri wa kwanza anayejiweza kupambana kwenye vita ni yule anayepigana mwanzo mwisho wa vita. Katika safari hii, katika vita hii, ukijiona wewe huwezi kupigana katika hii vita, nyosha mikono mapema, kaa pembeni, wacha sisi tusonge mbele, twende front kwa kuipambania Simba. Na nakuahidi Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC mwaka. Na sehemu Simba anapokwenda kutangaziwa ubingwa ni uwanja KMC, uwanja manispaa ya Kinondoni. Mbona mwandishi napiga hivi?
Hapana.
Sio kwamba Simba anatangaza ubingwa wapi?
KMC tunakwenda kuwa mabingwa Simba mwaka huu. Kiislamu 1447 Hijiria. Leo mwezi 20, wekeni interview hii.
Na ukifahamu kuwa Simba yuko nyuma kwa alama 5 dhidi ya Young Africans.
Mwaka nakumbuka 2003 2004 hapa katikati. Niwape historia kidogo. Simba alitoka kwa wanne akaenda kuwa bingwa wa ligi. Yanga anahitajika ashinde au asuruhu. Anacheza na Prison ya Mbeya. Wewe unakumbuka hiyo? Prison ile ya kina Evon Mapunda, kina Shadrack Msajigwa hiyo. Kulikuwa na timu moja na kumbukumbu kama itakaa sawa, ilikuwa inaitwa Twiga. Mechi walikuwa wanacheza Tanga, wanamwombea Yanga afungwe, Simba afungwe, yeye ashinde na kuwa bingwa wa nchi. Simba anacheza kama kumbukumbu itakaa sawa sawa, alikuwa anacheza Morogoro. Ndio mwaka ambao Hassan Hasano anapewa lile jina la utani ambalo alikuwa nalo. Hassan Hasano mpiganaji. Hiyo Yanga anakufa goli 2. Almarhum mzee wangu simtaji kwa mabaya, alikaa katika sehemu Maliwato, Nilitumia hili neno, alikalia nazi mpaka nazi kaja kuvunjika yenyewe.
Morogoro.
Mbeya hiyo ndio ambao Yanga mwaka huo baada ya kusha hiyo mechi wanakwenda kumsajili Cedric Msajigwa Fuso, wanakwenda kumsajili Evon. Simba anatoka kwa wanne kwenye msimamo wa ligi, anakwenda kuwa bingwa wa ligi. Leo zimebakia mechi 8 sijui 9, Simba hawezi kuwa bingwa. Ebo, kaa pembeni tuache sisi tuendelee kupambana. Tuko KMC. Takwenda kuisupport team na tutakwenda kujaza uwanja wa KMC.
Na Simba imefanya vizuri kwa KMC.
Yes. Fanya vizuri zaidi. Ni maamuzi mazuri, ni maamuzi sahihi. Sisi wana Simba kikubwa ni kupokea maamuzi ya management ya Simba.
Lakini binafsi wao kutarajia hili KISUGU.
Lakini tuwape mamlaka, ndio wamekwenda kuamua. Nasi tumewaamini. Maana yake mtu kumpa mamlaka utakuwa umefanyaje? Umemwamini. Atakaoamua yeye unatakiwa kufanyaje? Ni kusupport. Wana Simba tuna support na tutakwenda kujaza uwanja wa KMC, tutakwenda kuisupport team. Sio KMC tu. Tukicheza mechi mbili wakiamua tunakwenda Arusha, tutakwenda kwa support. Wakisema tunakwenda Majaliwa Stadium, tunakwenda kwa support. Ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Yes. Na leo tumemshuhudia msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizunguka kwenye redio mbalimbali, na kubwa zaidi anazungumza kuhusu kocha Pedro Gonçalves. Anasema kocha Pedro Gonçalves jana ulitupa za ndani kwamba yeye ndo aliomba kuondoka, lakini Ali Kamwe anathibitisha kwamba wao wamemfukuza Pedro, pia waliwahi kumfukuza Gamondi, lakini Nabi na wengineo wote waliomba kuondoka.
Sababu kasema,
Sababu moja wapo alosema ni namna timu ambavyo inapata matokeo.
Kwa hiyo namna timu ambavyo inapata matokeo hayafanyaje? Yamefanyaje? Dhamira ya timu inapoingia uwanjani ni nini?
Kupata matokeo.
Wamuulize hali ukweli. Kama wanakuja kututhibitishia kocha si sehemu ya kupata matokeo, kocha ni sehemu ya kusababisha Yanga kuto kupata matokeo. Haya matokeo wanayapataje? Hawa makocha wanawafukuza watatu kwenye mechi ngapi? 20. Watuambie ni kweli kwamba makocha CV zao ziko chini, hawana uwezo wa kufundisha? Tunaposema waandishi, mtuelewe, kuna nguvu kubwa nje inatumika ili kupata matokeo hawa. Na ndio maana tunasema hawa sababu inayosababisha uongoze ligi si kwa uwezo wao, bali kwa makosa ya waamuzi ya kibinadamu, kwa namna ambavyo nyinyi waandishi mnavyosema. Na leo Yanga wanatoka uwanjani wanakuja wanathibitisha. Ali anapita kwenye maredio anawaambia Watanzania kwamba haya matokeo tunayoshinda si ya uwanjani kwa sababu makocha wanashindwa. Ali wakati anaongea kwenye maiki, mdomo unasema, lakini kuna moyo wake vile vile unazungumza, anakataa kusema kwamba tunaongoza ligi kwa sababu ya makosa ya waamuzi.
Lakini tumekuwa tukimshuhudia akipambana kuhusiana na Young Africans kwamba Yanga imekuwa ikibezwa sana zaidi ya wachambuzi wanavyoipamba Simba Sports.
Kwa hiyo leo akaombe basi msamaha wachambuzi wanaposema Yanga hii haistahili kuongoza ligi. Kwa namna ambavyo wachambuzi wanaona performance yake, mbona anawalani? Mbona anawasema?
Anawaambia ukweli, pengine hawazungumzi.
Kuna muda jambo la ukweli huwezi kuficha. Iko misemo ya Uswahili ambao wanasema, ndugu yangu Comrade Evarist Simon Menyere huwa anasema misemo iliyokuwa mingi.
KISUGU, kosa kubwa la Young Africans ni usajili ambao walianza nao kufanya toka dirisha kubwa la usajili na lililoangusha na sio kocha.
Kama swala la usajili, kama tunaamini kwamba wachezaji, usajili wa Yanga kwa mujibu wa Ally Kamwe 100% unasimamiwa na nani?
Management.
Kwa hiyo kosa la kwanza ni nani?
Management.
Wanastahili kuwepo waondoke? La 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 la. Ama jibu Neri. Shukuru sana waandishi wa habari.
Muone.